Kuharisha na kutapika mara 62 kwa wiki?
Kuharisha kutapika mara 62 kwa wiki,
Ha, hii si noma jamani. Acha tupige math kidogo.
mara 62 kwa wiki.
62 gawanya siku 7 za wiki ziko to 8, which means kwa siku moja yenye saa 24 Bwana Feruzi alikuwa na ziara za kushtukiza 8 za toilet, which also means ndugu Mrisho alikuwa anakata visa kwenda Toilenga kwa wastani wa kila baada ya saa 3. So mpaka hapo utaona kwa nini ilibidi tu amuone daktari, kama wanavyosema maumivu yakizidi muone daktari, maana it was too much. Kibao hiki motomoto kilichotoka miaka 19 nyuma,
Nakumbuka 2004, by the way ni 2004 mwishoni ndio imetoka hii ngoma, lakini wengi wanaitambua kama imetoka 2005 kwa sababu ya ili hit zaidi 2005. Lakini mimi nakumbuka nilikuwa preform 1 2004 mwishoni kujiandaa kuingia 2005, preform 1 ndio nakumbuka hiyo ngoma ina hit. Kwa hiyo ni kwenye Disemba fulani hivi.
Bwana Feruzi anasema kila siku alikuwa anawasubirisha tena kwa foleni, na huo ndio ulikuwa mwenendo wa maisha yake, yeye viwanja, kujivinjari na machangu. Mind you msikilizaji, hiki ni kipindi cha Pre-Vumbi era. You got it? Jamaa alikuwa na superpowers au alikuwa mbele ya muda.
Homa za mara kwa mara kwangu hazikatiki, kuharisha kutapika mara 62 kwa wiki.
Natamani mtaalamu wa afya na HIV aje kwenye comments atuambie kama kweli namba hii ya ziara za Feruzi kwenda uwani inarandana na uhalisia au tulipigwa na kitu chenye chabutu. Kwanza, Bwana Feruzi kilichofanya ajiwahi kusema ameukwaa kabla hajapokea vipimo ni nini?
Dokta, usinipe moyo, nitaona mafupa utafune kibogoyo.
Je, alikuwa na shaka na mtindo wake wa maisha au dalili alizokuwa anaziona kwenye mwili wake zilikuwa sio za kawaida akajipima mwenyewe kwa macho? Maana kuharisha na kutapika si jambo la kawaida tu. Watifu alikuwa na dalili za kipindupindu tu au shida ni mara 62? Na hata anaposema angalia nywele zilivyonyonyoka, mabega yamepanda juu, utasema yanachomoka. Ninao. Watifu alikuwa na kansa au ugonjwa mwingine wowote tofauti na ukimwi?
Alopecia ni ugonjwa unaosababisha nywele kuanza kunyofoka kwenye sehemu fulani au sehemu zote za mwili.
Ugonjwa unaletwa kwa sababu ya kinga yako ya mwili imebadilika. Badala ya kutambua nywele zako kama kitu cha kawaida kwenye mwili, inatambua kama kitu cha kigeni. Na katika hali ya kutambua ni kitu cha kigeni, inaenda inaua zile mahali nywele inaota.
Maana mpaka daktari Prof Jize akamwambia kijana, subiri vipimo, usikate tamaa. Na ingekuwa ni kipindi hiki cha Gen Z angemwambia hebu acha kugugo dalili za ugonjwa.
Maradhi ni kawaida kwa binadamu, hilo fahamu.
Haka ni kakibao fulani hivi ambako kama malaika anaikumbuka verse ya Prof Jay the Legend alivyovaa taaluma ya ujanabi na kuwasilisha ujumbe mwanana wa kidaktari kunako sanaa, basi angemrejeshea afya yake tena. Tumuone uraiani ndugu Joseph Haule, mchawi wa rhymes, mtimkavu, the heavyweight MC. Maana aliuvaa udokta na kumshauri shemeji yake Bashiri,
Ona sasa yalonisibu kwa dada yake Bashiri.
kula vizuri, fanya mazoezi, pumzisha mwili wako, na kumpa moyo kuwa akizingatia hayo ataishi kwa matumaini, maana kuzingatia maelekezo ya wataalam ni swala mtambuka.
Vipimo vinaonyesha ni kweli umeathirika. I'm very sorry kupoteza nguvu ya taifa. Ni vyema kufanya ibada na kumrudia muumba wako. Kula vizuri, fanya mazoezi, pumzisha mwili wako. Ukizingatia hayo utaishi kwa matumaini. By the way, unayo nafasi, hebu jiamini.
Hivyo unajua kwamba wimbo huu Matata ilikuwa ni recommendation ya rais? Ndiyo, siku chache baada ya kifo cha Mzee Mkapa, Feruzi alisikika akisema, kifo cha rais mstaafu Benjamin William Mkapa kimenihuzunisha sana. Wimbo wangu wa Starehe yeye ndio alifanya ni uandike. Alisema muziki wa Bongo Flava unapendwa na kusikilizwa. Kwa nini wasanii tusiimbe nyimbo zinazoelimisha jamii au kuhusu afya au kuhusu janga la ukimwi? Kwa hiyo maneno yake yakaniingia, nikasema naweza nikafanya hicho kitu, nikaitoa na kuiandika vizuri ngoma ya Starehe. Mwisho wa siku yeye mwenyewe akaupenda ule wimbo, ndio akanipa zawadi ya gari la Jeep mwaka 2005. Gen Z, chukua hiyo in case ulikuwa uifahamu.
Okay, so story nyingine interesting kuhusiana na huyu jamaa ni story yake ya Jeep ya Mkapa. Ni story ambayo huwa inabadilika kulingana na vyanzo, na kuna umesikia nukuu ya Feruzi wakati mzee Mkapa amefariki, rest in peace, ni kwamba anasema alipewa hilo gari, lakini kulikuwa kuna story nyingine pia kwamba Feruzi hakuwahi kupewa gari.
Starehe ya Feruzi iliachiwa 2005, lakini ni mtindo wa maisha ambao mpaka sasa Gen Z wanauishi na kudamshi nao bila habari. Na kwa mujibu wa tafiti iliyotoka miezi kadhaa nyuma, vijana wenye umri chini ya miaka 24 ndo wanaongoza kwa kuwa na maambukizi ya ukimwi. Sasa niambie, hii ngoma inakukumbusha wapi? Share maoni yako kwa kutuandikia kwenye comment section hapo chini, kisha like, share and subscribe because this is how we talk music.